الحمد لله، الحمد لله الملك العلام الذي أمرنا بالحج إلى بيت الله الحرام وحثنا أن نتوجه إليه بكل هدوء ونظام، والصلاة والسلام على صاحب المقام سيدنا وحبيبنا وإمامنا وشفيعنا محمد خير الأنام، وعلى آله وأصحابه الكرام والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الزحام. فيا ذاهبين إلى بيت الله الحرام، لقد صرتم جسوما وصرنا نحن أرواحا، لقد قمنا على عذر وعن قدر، ومن قام على عذر فقد راحا. الله يسلم عليكم ويسلم علينا ما لبى الحاج في دعائه وصاحا، ودعا ربه متخاشعا ولم يفعل إلحاحا. الدين أبرز في صباح لناظر لو أن قوما حكموا الأحلام. نعلي تعاليم المسيح لأجلهم ويوقرون لأجلنا الإسلام. هذه ربوعنا وتلك ربوعهم، متقابلين نعالج الأيام. هذه قبورنا وتلك قبورهم، متجاورين جماجما وعظاما. أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu kugawia afya njema akatuwezesha kukusanyika hapa katika nyumba yake ili kutekeleza wajibu wa salatul Jumaa. Ninamuombea rehma na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Maudhu khutbati al-yawm ad-diyafatul mukrima. Leo nimependa kuwakumbusha na kuwahusieni baada ya wasia wa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ninakuhusieni na ninawakumbusheni ugeni mwema, ugeni ambao anayeingia kwenye ugeni huo anakirimiwa. Ndugu zangu Waislamu, kila mwanadamu anaupenda ugeni, lakini ugeni ambao akienda kwenye ugeni huo atakirimiwa. Na sheria takatifu ya Kiislamu imetuamrisha kuwakirimu wageni. Laqad amarana Allahu al-karimu biikrami dhaif, Allah ametuamrisha kuwakirimu wageni. Wadhalika lihikmati takrimi min qibali al-karimi idha qabilu al-karamata tuju bitajiha min qibali wahabiha jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Mwenyezi Mungu Subhana ametukirimu na kutuamrisha tuwakirimu wageni. Wageni wakitutembelea wakirimiwe, ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haifai mgeni alipokuijia ukawacha kumkirimu. Sheria imekwenda mbali zaidi, sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka ikasema atakayefikiwa na mgeni ikawa yule mwenyeji hamkirimu mgeni wake, huyu mgeni huyu ikiwa anaviona vile vinavyostahiki kukirimiwa na hakirimiwi, sheria inasema achukue mwenyewe. Yani mgeni akija nyumbani kwako, amefika asubuhi, humfanyii chochote, huna ikiramu unaoifanya, halafu pale nyumbani anaviona vinavyofaa kukirimiwa na we mwenyeji humpi, sheria inasema ajikirimu yeye mwenyewe. Wahid ala sabili almithali, kama nyumbani kwako mgeni kaja Toka asubuhi mpaka inafika jioni la asri, huna ulichomfanyia, na pengine unampuuza tu, unamuangalia tu, lakini anaona kuna vikuku vinapitapita pale nje vinarudi. Sheria inasema achague mwenyewe kimoja, akikamate kile kikuku akichinje, aanze kujikirimu. Na ukilalamika, ukifika kwenye mahakama ya kadhi, huyu mgeni ndiyo ana haki alipojikirimu mwenyewe, kwa sababu kukirimu mgeni ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana kila mwanadamu anapenda dhiafa. Kullu insanin yuhibbu dhiyafata almukrima, kila mwanadamu anapenda ugeni, lakini ugeni ambao anakirimiwa. Akija mgeni ukawa humkirimu, kama hajui sharia ataaga, akiwa anajua sheria atajikirimu mwenyewe. Atafungua friji, atatoa maziwa na soda, na sheria inasema usimlaumu. Ndugu zangu Waislamu watukufu, huu ni mwezi wa mfungo pili, ni mwezi ambao tujadu fi hadha shahri almukarrami tujadu dhiyafatu almukrima. Kwenye miezi hii unapatikana ugeni unaowakirimu wageni wake. Hii ndiyo miezi ambayo ugeni mkuu unapatikana, na ugeni wenyewe wanaoingia kwenye ugeni huo wanakirimiwa. Ayuhal ikhwa, ugeni gani huo? Ni ugeni wa kuitika wito, wito wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambao alimtuma Nabiyullahi Ibrahim awatangazie watu wote kwenda kuitika wito huo. Allah subhanahu wa ta'ala alipomaliza kuandaa nyumba yake tukufu, alimtuma Nabiyullahi Ibrahim akimwambia, waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amik. Ibrahimu watangazie, adhin fi nnas, lam yakul subhana adhin fil muslimina, innama qala wa adhin fi nnasi, watangazie watu wote bilhaji, watangazie watu kuhiji, waje kufanya hija. Ukiwatangazia sauti yako itafika. Nabiullahi Ibrahimu aliuliza, ya Rabbi kaifa yablughuhum sauti, itawafikiaje sauti yangu? Natangaza hapa Makka, hapa Saudia, dunia nzima ina watu, watu watasikia vipi sauti yangu? Faqala subhana alaika aliblaghu, alaika aladhanu wa alaina aliblaghu, jukumu lako kutangaza, sauti itafikaje? Hilo ni jukumu langu mimi, mimi ndo nitafikisha sauti ya hija kwa watu wote duniani. Nabiullahi Ibrahimu alipanda katika jabali, na liko jabali hilo mpaka leo linaitwa Jabalu Abi Kabisi au Jabalu Abi Kubaisi. Akapanda juu ya huo mlima, Nabiullahi Ibrahimu akatangaza, ayuhannasu inna Allaha rabbakum kad bana baitan fahujjuhu, enyi watu, hakika Mola wenu amejenga nyumba, ikusudieni hiyo nyumba, ikusudieni nyumba iliyojengwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tangazo hili lilipotoka lilifika dunia nzima, mpaka hapa Tanzania, mpaka hapa Dar es Salaam, na Waislamu wote wanajua kama Mola wao anataka wakahiji. Wanajua kwa sababu gani? Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, alhadithu mashhur yaqulu bunia alislamu ala khamsin, Uislamu umejengwa kwenye nguzo tano. Kila Muislamu anajua hivi. Mtume kazitaja, lakini nguzo tano akasema wa hajjul baiti man istataa ilaihi sabila. Nguzo ya tano ni kuikusudia nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ndio ugeni wa zama hizi, na haya mambo yanakuja kwa hikma kubwa ya Allah. Ndugu Waislamu, mwezi wa Ramadhani ulipokwisha, ile magharibi ya mwisho, magharibi ya Ramadhani ya mwisho, ambapo mlipoifikia ilikuwa mnalala kuamkia Idi. Mlipofutari Ramadhani yenu ya mwisho, usiku ule, yani usiku wa kwanza wa mwezi wa mfungo mosi, mwezi wa hija ulishaingia. Maana yake baada tu ya Ramadhani inafuata ibada ya hija.
Allah anasema subhana, alhajju ashhurun ma'lumat, alhajju ashhurun ma'lumatun faman farada fihinna alhajja ila akhiri ma yaqulu maulana. Anasema Mwenyezi Mungu hija ni miezi maalumu, iko miezi mahususi ambayo inaitwa hiyo ni miezi ya hija. Mwezi wa kwanza ni mfungo mosi, wa pili ndio huu tulionao sasa, pamoja na siku chache za mwezi wa mfungo tatu. Maana yake Ramadhani ilipokwisha, mubasharatan mwezi wa hija uliingia. Hija ni ugeni, ni ugeni huo. Allah anataka viumbe wake wakamtembelee. Dhiyafatu mukrima, ni ugeni ambao ndani yake kuna kukirimiwa. Nani ambaye hapendi ugeni unaokirimiwa? Mimi ninaamini na nyote mnajua, kila ukialikwa mahala ugeni, na hasa ikawa aliyekualika ni mtu mkubwa, ni mtu mkubwa ama kwa mamlaka au kwa mali, kakualika tajiri mkubwa kwa mfano, ukafanye ugeni kwake. Ukialikwa na tajiri uwe mgeni wake, na pengine hali yako ni dhaifu, maskini, unaweza ukageuka baada ya kupata tule mwaliko, ukageuka ukaelekea kibla, ukasema alhamdulillahi alladhi yarzuqu man yashau bighairi hisabi, namshukuru Mwenyezi Mungu anatoa riziki bila hisabu. Yani ukaona mambo yamekwisha. Pengine tajiri anakuita akakutukane, lakini we ukiambiwa tu unaalikwa na tajiri, we huwa unajua mambo yako yote yamekamilika. Pia kama utaalikwa na mtu mwenye mamlaka, kiongozi mkubwa amekupa mwaliko ofisini kwake, unajua leo ndio siku yangu, mambo yangu yote yatakwisha leo. Waarabu wanasema alfursatu la tatakarraru, alfursa la tatakarrar, fursa haiji mara mbili. Fursa ikipatikana itumike, na madhali leo nimeitwa na kiongozi huyu, niitumie fursa hii ili mambo yangu yote yaishe. Watukufu wa Islamu, ibada ya hija ni mwaliko wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaokwenda hija ni wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyothubutu katika hadithi, alhujjaju walummaru wafdullah, wafdullahi. Hapa ndio mahali upige mstari. Mtume anasema mahujaji na wanaofanya umra ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila ukifika Hijazi, ukafika Saudia kwa lengo la kufanya hija, muda wote utakapokuwa huko, wewe ni mgeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu aliyeamrisha wageni wakirimiwe anakusubiri. Ukifika tu ataanza kukukirimu. Utakirimiwa mambo mengi makubwa, na pengine utakirimiwa kumalizika matatizo yako yote ya kidunia. Hija ni chombo katika miongoni mwa utakavyokirimiwa, ni chombo cha kumaliza shida zako, dini ya wa ukhrawia, dini ya wa duniawia, shida zako zitamalizika ukifanya hija. Ndugu Waislamu watukufu, miongoni mwa shida za mwanadamu, yani nakusudia miongoni mwa shida zako, na pengine ndiyo shida kubwa, wewe si unatamani ufutiwe dhambi? Kila Muislamu hapa haja yake dhambi zake zote zifutwe. Kila Muislamu hapa haja yake apate pepo na asitiwe motoni. Na katika hutuba hii namuomba Mwenyezi Mungu sote atutie peponi, asitutie motoni. Miongoni mwa utakayokirimiwa na Allah ukenda hija ni dhambi zako zote kufutwa na kuhakikishiwa pepo. Ndugu Waislamu, Omar ibn Abdul Aziz alisema, idha waqafa alhujjaju fi arafatin hatta gharabat ash-shamsu fa inna ash-shamsa hinaidhin taghrubu bidhunubi alwaqifina. Hakika wakisimama mahujaji pale Arafa, jua likazama wakiwa Arafa, halizami jua peke yake, lile jua huwa linazama na madhambi ya wale waliosimama Arafa. Jua likizama Arafa, taghrubu bidhunubi alwaqifin, linazama na madhambi ya watu. Kama ulikwenda na madhambi yanajaa msikiti huu, jua likizama siku ya Arafa na madhambi yako yote yamezama, unaondoka Arafa huna dhambi hata moja. Na Allah anawatangazia waliosimama Arafa, Wakimaliza Arafa yao wakati wa maghribi, anawaambia afidhu ibadi maghfuran lakum waliman shafa'tum fihim. Haya, ondokeni waja wangu, afidhu, tawanyikeni, haya bubujikeni, maana kutoka Arafa inapatikana ifadha. Yakulu alhaqu fa idha afadtum min arafati fadhkuru llaha inda almash'ari alharam wa yaqulu almaula thumma afidhu min haythu afadha an-nas. Ukitoka Arafa unatoka huna dhambi. Ikiwa lengo lako ni dhambi zako kuisha, huu ndio mwaka unatakiwa uende hija. Uende hija mwaka huu ili dhambi zako zote zikafutwe. Kad yasal sail, huenda muulizaji akauliza, tuliambiwa katika Ramadhani, Ramadhani ikifungwa, man swama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, atakayefunga Ramadhani vizuri kwa kutaraji malipo kwa Allah atasamehewa madhambi yake yote yaliyopita. Sasa kama tulishasamehewa madhambi yote Ramadhani hapa nyuma, haya ninayokwenda kusamehewa pale Arafa ni madhambi gani tena? Anaweza mtu kuuliza swali hili. Jawabu tena, jawabu la hakika, aljawabu alladhi yashfi alalil. Toka Ramadhani imekwisha hadi leo, wallahi mmekwisha chuma madhambi mengi sana. Inamtosha mwanadamu siku moja mbili kujaza madhambi nchi nzima, siku moja tu. Leo Ramadhani toka imekwisha, Shawali imemalizika, mumefanya mengi mabaya, tena mmefanya nyie pamoja na mimi toka Ramadhani imeanza. Ayuha alikhwa, hapa ambao wanaweza kuthibitisha toka Ramadhani imekwisha hadi muda huu hajasema uongo kabisa, hata neno moja mdomoni. Msikitini hapo waweza wakabaki wawili, watatu, wanne, lakini mmeshasema uongo mwingi sana toka Ramadhani mpaka leo. Aliyekuwa toka Ramadhani ipite mpaka leo hajamsengenya mtu, hajawahi kumsema mtu na mwenyewe hayupo. Wakiambiwa msikitini watu watoke, asalimike alosengenya. Mtabaki watatu, wanne, mkizidi sana 10. Nyote mmeshawasema wenzenu. Lakini kuna kitu mnakikumbuka. Ramadhani mlikuwa mnajaa misikitini kwa sala tano na kwa swala za usiku. Wallahi alazim, pana watu toka Ramadhani imekwisha hawajapata swala ya jamaa msikitini, wana shughuli zao. Bali kuna waliomaliza Ramadhani na swala basi hawaswali tena mpaka leo. Mmeshakusanya mizigo tayari na inatakiwa kufutwa. Uwanja mwingine alouleta Allah baada ya uwanja wa Ramadhani ni kukimbilia hija, ni kwenda haraka hija. Ukifika hija, kama yalivyofutwa madhambi yale madhambi katika Ramadhani, ukifika hija yanafutwa tena. Na kama tulivyosema kwenye Ramadhani, tunasema pia katika hija. Inawezekana baada ya kumaliza hija na ndiyo siku imekwisha, mauti yamefika, unaondoka ukiwa safi kabisa kabisa. Nendeni kufanya hija ili mkaitike wito wa Allah, na Allah anasubiri kuwakirimu. Miongoni mwa aliyoyaandaa ni kukufutieni dhambi zenu. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallama, hajjun mabrur laisa lahu jazaa'un illa aljanna. Hija njema, hija iliyofanikiwa haina malipo mengine. Aliyehiji vizuri, Mungu anasema hana cha kumlipa isipokuwa ni kupewa pepo. Na kama nilivyoeleza mwanzo, watu wote hapa mpaka mmekuja msikitini, wallahi shida yenu pepo. Kila mmoja anataka pepo hapa. Ikiwa hivyo ndivyo, huu ni muda wa uhakika mwingine wa kupata pepo. Muda mwingine umekuja hapa. Kila Muislamu kuanzia sasa aweke nia tayari ya kwenda hija tena mwaka huu. Kila Muislamu aloweka nia aanze maandalizi sasa baada ya khutba hii kwa ajili ya hija ya mwaka huu. Ninachokijua, wallahi Waislamu wanaweza hija. Utafiti unaonyesha mara zote tunapokuwa Saudia kusaidia mahujaji, mara zote tunagundua mahujaji wengi kutoka nchi zetu hizi, wengi ni maskini. Mahujaji wengi ni maskini. Yaani katika mahujaji 100 kutoka Tanzania, kama utapata matajiri mahujaji wa Tanzania, matajiri watakuwa watatu, wawili au mmoja, mahujaji wote maskini. Ina maana nyie maskini ndio mnohiji, na kila mmoja anahiji. La kwanza, weka nia.
Innamal a'malu binniyati. Anza kuweka nia, ya Rab, nataka niitike wito wako. Allah aione nia unayo na kazi atafanya yeye, atakuwezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anza kufuta yale mawazo. Allah amesema hija ni kwa mwenye uwezo. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilaihi sabila. Utasimama kwenye istitaa. Allah kataka watu wakahiji, lakini yule mwenye uwezo. Ukishika neno mwenye uwezo, sheitani ataingia kila siku, atakwambia we huna uwezo, haikuhusu. Allah anataka wende wenye uwezo. Utakalia kusema wenye uwezo, wenye uwezo, mpaka siku moja malakul mauti anakuja kukutoa roho yako. Kumbe kwa hakika ulikuwa na uwezo. Kwa hiyo hiyo maana ya kwamba mahujaji wengi kutoka nchi zetu hapa Afrika, wallahi alazim, wengi wao maskini, na nyote humu wengi wenu maskini. Basi nyie ndiyo mahujaji. Namuomba Allah akupelekeni hija nyote mwaka huu, sio mwakani, mpelekwe mwaka huu. Hili utaliona gumu kwako, lakini kwa Allah ni jepesi sana. Taamal alwujuda bi'aini fikrin tara dunya daniyata kalkhayali wa kullu alkainati ghada satafna wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali ma baina ghambati ainin wa intibahatiha yughayyiru Allahu ta'ala min halin ila hali. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu muda wa kubadilisha mambo, kutoka mtu kuwa mzima akawa mgonjwa, kutoka mtu hai akawa maiti, kutoka mtu tajiri akawa maskini. Kubadilisha mambo Mwenyezi Mungu inamtosha jicho lako kupwesa mara moja, mambo yakabadilika. Ukifumba jicho na kufungua sasa hivi ukawa maiti hapa, sasa hivi ukawa mgonjwa hapa. Allah anafanya kazi kwa muda mfupi sana. Sasa weka nia na useme unaweza kwenda hija, Mwenyezi Mungu atakuwezesha sasa hivi, na inshallah Allah atupeleke wote hija ya mwaka huu. Kila mmoja aweke nia na ujumbe huu apeleke nyumbani kwa wanawe, isiwe mmekaa mnajihisabu hamuwezi. Ndugu Waislamu, kwenye hija kuna manufaa makubwa ambayo hayana hisabu, na ndiyo Allah alivyosema liyashhadu manafia lahum, watu waje kuhiji ili wayashuhudie manufaa yao. Ukienda hija ukirudi, wallahi utayapata manufaa makubwa tena ya kidini na ya kidunia. Kila mmoja ndugu Waislamu aweke nia ya hija ya mwaka huu, asiweke nia ya hija ya mwakani, kwa sababu mwaka wako ndiyo huu. Aliyekuthibitishia mwakani utafika hayupo. Alokuambia utakuweko mpaka mwaka kesho nani? We unajua mwaka kesho utakuwepo? Wangapi walikuweko mwaka jana na mwaka huu hawapo, na umewazika kwa mikono yako hawapo. Na we mwakani utazikwa, na mie mwakani nitazikwa. Mwaka wetu wa kwenda hija, wakubwa kwa wadogo, matajiri kwa maskini, wanawake na wanamume, wote mwaka wetu ni huu. Inshallah Allah tupeleke hija mwaka huu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. والله تبارك وتعالى يقول: وبقوله يهتدي المهتدون وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركة وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.